Yesu asifiwe. I greet you in the name of Jesus. Na today ninaleta maandiko tena na ninatumai ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Nitaomba. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, na kuomba neema yako na uwezo wako ya kwamba neno hili litambadilisha mtu na watu tuache kulaumiana na kujua ya kwamba iko sababu watu wanapitia mambo kadha wa kadha ili wafikie baraka yako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Today nitaleta jambo ambalo linasema hivi. Katika maisha ya mwanadamu kuna stairs za kupanda ndiposa ufike katika kile kiwango Mungu alikuwekea. Kuna mambo unafaa kupitia. Sometime mambo yanakuwa magumu, tunamlaumu Mungu, tunateta, tunalia, lakini lazima tu upitie mahali pale ndiposa Mungu afanye ule mpango wake juu yako. Na nitasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 27 mstari wa 43 ambapo unasema hivi: na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Hata ikiondokea ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliomtendea. Bwana alibariki andiko. Maandiko haya yanahusu Yakobo, na mama ya Yakobo alikuwa anaambia Yakobo, Yakobo aondoke aende kule kwa ndugu yake, sababu Yakobo alikuwa amechukua baraka ya Esau, na Esau alikuwa ananuia kufanya nini? Kumuua. Na katika situation zile unakuta katika our daily life mambo kama haya ni real. Ndiposa utoke pale kwenyu nyumbani, watu wengine labda mlikosana na ndugu zako, ikawa hakuna otherwise, ukaamua kwenda kwa anti yako, ukaamua kwenda kwa mjomba wako, maybe ikawa maisha ilikuwa ngumu, ikawa hakuna ujanja ingine, ikabidi utafute maybe relative, maybe wewe ni msichana, maisha ikawa ngumu, ukaamua kutafuta kazi ya nyumba, na kupitia ile kazi ya nyumba ukaweza kupata mahali unaweza enda kuanza kufanya ile kazi sababu ya ile shida ambayo mko nayo nyumbani. Na why am I saying this? Ukiangalia maisha yetu mostly sisi wenye tuko town, miji ya mji wowote, umepitia situation fulani ikakuweka katika hali yenye hauwezi kaa pale kwenu, ukawa umeondoka pale kwenu, umetafuta. Kama mimi nilikuja kwa anti yangu, dada ya mama yangu. Sasa unapoenda mahali kama pale, unakuta maisha si mazuri sana, maybe your expectation sio zile ambazo umezikuta, na sisemi hivyo kwangu kulikuwa hivyo, na maybe kulikuwa hivyo. Watu wengi wako katika situation kama ile. Kama watu wengi kukuja Nairobi, wengine hatukuwa na relative yoyote Nairobi, but ikawa nafasi ikapatikana, tukapitia kwa mtu fulani tukaingia Nairobi. Ukapitia kwa mtu fulani ukaenda majuu. Ukapitia kwa mtu fulani ukaingia kijiji fulani. Tusiwe watu wa kucomplain sana, because katika ile situation yenye ulipitia Mungu alikuwa anakutengeneza. Mimi nakumbuka nilipokuja kwa auntie yangu, nilikuwa nimebeba vitabu, nilikuwa najua ninarudi bado tena shule, maybe college, wherever, kule kokote ambako ningeenda. Na sasa ndio nimetoka shule, hakuna kitu kingine najua, ni mimi na vitabu tu. But kupitia ile situation nimekaa pale mpaka nimekuja nimepata nyumba yangu, nimekuja nimepata familia yangu.
Inaweza kuwa maisha maybe haikuwa mzuri venye nilikuwa natarajia, lakini mwishowe pole pole Mungu ameenda hivyo akanipa nyumba. Mimi sijui the situation yako, na most of the people tunalaumu sana wale ambao walituanzilisha katika miji. Tunasema wametutesa, tunasema wametufanya mambo ambayo si mazuri. Ni sawa, maybe walifanya, ni sawa. Kumbuka Yakobo alipoenda kwa anko yake Labani, hakupitia mambo rahisi, hakupitia mambo rahisi, lakini alipoondoka Yakobo alikuwa a millionaire, alikuwa na mifugo, hakuna mali yenye hakuwa nayo alipoondoka. Sasa mambo ingine hufanyika, ndiposa Mungu anakupitia pale. Yakobo amebarikiwa na baba yake, ameambiwa mambo mengi, but ukisoma hii maandiko, ile njia yenye Yakobo amepitia bado ilikuwa hatari, ndiposa afike hata kwa anko yake ilikuwa hatari, ilikuwa mambo magumu. Kuna promise alipatia Mungu pale, lakini Mungu alijidhihirisha katika njia zake, naye akamwambia akimlinda afike, naye atamjengea madhabahu. Zile ni promise zenye aliweka. Ukisoma, najaribu hii maneno yote ninasema, ninajaribu mtu asome Biblia, ninajaribu mtu uvutiwe na Biblia, si maneno yangu. Kwa nini ninachukua mistari miwili? Ndiposa nikufanye usome Biblia wewe mwenyewe, utafute hiyo maneno inasema nini. Siwezi kusomea Biblia, pasta yangu hawezi nisomea Biblia, ni mimi personal nijisomee, nisitoke nje ya topic. Sasa katika hiyo situation yenye Yakobo alipitia haikuwa rahisi. Kumbuka wakaelewana na anko yake ya kwamba atafanya miaka 7 apewe bibi. Alipewa yule ambaye hakuwa anataka, ikabidi tena afanye miaka ingine 7, which is 14, ndiposa akawapata wote. Na angalia walipoelewana ya kwamba mifugo ikizaa hii na hii, kondoo zikileta hii na hii, itakuwa yako. Labani alikuwa anabadilisha every time, every time, every time, lakini Mungu alikuwa mwaminifu, sababu alifanya ile yenye Yakobo alitaka, hiyo ndio ilizaliwa sana. Na sasa Yakobo angesema anko yake ni mbaya, aondoke mahali pale, baraka ile haingekuja. Ndiposa ninakwambia wewe, kama maybe unafanya kazi ya nyumba, unapitia wakati mgumu, mambo magumu, vumilia. Kupitia hiyo situation utapata mahali kwingine. Kupitia hiyo situation ushafika mjini, na venye unaendelea kukaa, unaendelea kujuana, unaendelea kujuana, na katika hiyo kujuana the opportunity will come. Utatoka hapo ukuwe kitu kingine. Kuna watu waliingia Nairobi hii wakiwa maid, saa hii ni manager. Kuna watu waliingia Nairobi hii wakilala kwa varanda, saa hii ni the owner of plots. Mungu ako na sababu. Tusiwe watu wa kulia, tukumbuke Mungu ile situation yenye unapitia. Mimi huwa siogopi kusema kazi ninayoifanya. Mimi ninafanya kazi ya caretaker. Ninaona wasichana wengine wakiteswa, wakipitia mateso mengi, wanapewa kazi mingi mpaka unasikia kumwambia tafadhali uende tu nyumbani. Lakini kupitia ile njia anakuja anapata mahali pazuri. Kupitia ile njia anakuja anapata kazi, sababu Mungu ako na sababu. Ukiangalia mambo yenye Yakobo alipitia ni magumu kuliko yenye tunapitia wakati wa sasa. Ni magumu. Unaambiwa hivi kunabadilishwa kesho, unaambiwa hii ndio itakuja kesho yake tena imebadilika inakuwa nyingine. Umefanya kazi haupewi mshahara, sababu gani? Sababu unataka bibi, umepewa mwenye sio ule. Ingekuwa mtu kama mimi ninge give up, lakini yeye haku give up. Mahali ambapo uko, maisha ambapo imekaa ni kama haikufevi, vumilia. Mungu ako na sababu. Sometime mimi nauliza Mungu, nitafanya hii kazi mpaka lini? Nimechoka nayo, sababu kazi ninayoifanya si nzuri, iko na maneno mengi. Inapofika mwezi kuisha, watu wanakaa ni kama hawakutaki, sababu lazima walipe nyumba, wapende wasipende. Hii kazi iko na kufungia watu nyumba, inakuwa hard time, lakini utafanya nini? Hiyo ndio kazi ulio nayo, lazima uifanye, na kama ni kufunga nitafunga.
Hata kama nimeokoka, hata kama ninahubiri, ikifika ni kufunga nitafunga, sababu sina otherwise, niko kazini. But hizo ndio situation zenye watu wanapitia. Mimi ninakumbuka kuna ni venye sitaki kuweka hiyo story sababu maybe watu hawaijui, wale ambao nilikuwa nakaa na wao, lakini ni mimi mwenyewe najua. Sometime unaweza kaa mahali upitie hard time. Hard time ni wewe tu mwenyewe unajua chenye unapitia. Si usione watu wote wakicheka udhani wanacheka. Si hivyo kunaenda hivyo. Kuna mtu anacheka tu nje, lakini ndani anajua chenye kinamkula. But kupitia hiyo machungu yote, Mungu ako anakutengeneza. Mungu ako anatengeneza njia, na siku moja utakuja kuona njia imepatikana. Unapitia mambo magumu, unapitia mambo yenye si ya kawaida. Mimi nimepitia mambo hii mwaka, bibi yangu amegonjeka karibu akufe, na hiyo magonjwa yote haikuwa magonjwa ya kawaida, ilikuwa ni mtu amefanya kitu, ni mtu amemweka jini. But Mungu ni mwema. Hii dunia watu na usijidanganye tu uko tauni hakuna urogi. Watu, hii dunia tumeharibika, wanadamu tumeharibika, tumepitia challenge, tumeenda mahospitali, tumetumia a lot of money mpaka nikakuwa zero. But si ugonjwa, si magonjwa iko pale. Vipimo zote mnafanya vipimo za 10,000, za 20,000, za 30,000, zingine mpaka ingine nilisikia kuuliza daktari, inatoa ugonjwa inaweka uhai. Na si kwa ubaya, ni situation, yani unasikia ni hakuendi vizuri. But hiyo maneno yote unakuta ni mwanadamu ako behind it. But utamfanya nini? Huwezi muombea akufe, sababu utakuwa umeua. Na hii maneno yote tunapitia, Mungu anatutengeneza kutupeleka katika njia zake, kutupeleka katika ile ajenda yake, na ako na sababu. Mungu ako na sababu. Ile hali yoyote unayopitia, jipatie moyo, omba Mungu, mujulishe Yesu, mwambie Yesu iko sababu unapitia hiyo. Na majaribu ni makali sana. Mimi hii ambayo ninasema hiyo ni kidogo. Mtoto wangu amepitia shida, ka last born, kamepitia operation, vitu mingi, lakini Mungu ako na sababu. But hii ya bibi huyu mwenye ako behind it, hiyo hakuna hapo kuchekeshana. Si kwa ubaya, I'm preaching, but hiyo hakuna kuchekeshana hapo. Mungu mwenyewe ako na sababu. Na mimi nakwambia wewe jipatie moyo. Hiyo maneno yenye ninasema hiyo ni kidogo. Kuna wenye wanapitia wakati mgumu, kuna wenye wameona shida, kuna wenye hawakuli, hata chakula ni shida. Nakumbuka kuna pastor fulani rafiki yangu, nilikuwa namwambia situation yenye nimepitia, akaniambia ni mpango wa Mungu na hiyo maybe ni kidogo. Akanionyesha mtu hana miguu, hana mikono, na bado anaandika message. Hey God, Mungu ni mwema. Tusiwe tunalia sana. Kuna watu wanapitia hali ngumu. Imagine sina mikono, sina miguu, nakulaje? Na tumbo inahitaji kukula, nyumba ya wenyewe unahitaji kulipa. Imagine. Na sisi tunalia sana, tunasema mambo mengi, tunalala kwa nyumba, tunakula, hatulali njaa, na tunalia sana. Kumbuka mtu hana miguu, hana mikono, hana ile kiti ya kusukuma, hana, anaanzia wapi? Mambo ni magumu, lakini Mungu ni mwema, ako na sababu. Then watu wengine tunapitia shida, si sisi ni wabaya, si wewe ni mwenye dhambi sana, because kwenyu kunasema hivyo. I think imefika mahali nitakuja na hiyo topic vizuri, ni explain vizuri. Sasa hiyo itakuwa teaching, haitakuwa preaching. Kuonyesha watu mambo ambayo tunapitia si yetu, ni ya familia zetu. Mambo ingine inakushika sababu ya familia yako, sababu kula ambako unatoka. Ukumbuke ya kwamba Laana ni ya familia ngapi? Ni ya generation ngapi? Mara nne. Na ukiweka hiyo mara nne ni miaka ngapi? 200 years. Mumemaliza 200 years tangu familia yenu ijulikane. Sasa tu mambo ingine ni tunapitia sababu situation. Mungu ako na sababu ya hiyo situation. Ukiangalia Yakobo amepitia mambo magumu, lakini alipoondoka alikuwa milionea. Alipoondoka alikuwa na mali maajabu. Hii kitabu ukisoma hii kitabu ya Mwanzo umalizie hiyo story ya Yakobo, time yenye alirudi kwao, imagine kuna mifugo yenye alitenga kupatia ndugu yake, na sasa ile hasira ya ndugu yake ya kumuua ilikuwa imeondoka, na walihagiana wakalia. Unajua mandugu, sometimes ukikosa sana kuonana na ndugu yako au sister yako, na maybe mmepitia challenge, mkikutana hivi mkishikana hivi ni machozi sababu damu ni ile ile, machozi itatoka kutoka. Walilia pamoja, na kuna vitu alimletea zawadi, na walipopatana walielewana vizuri. Sasa ndio nakwambia usiwe na shaka kwa ile maneno unayopitia. Mungu ako in control. Mkumbushe, kwa sababu maandiko inasema anajua kila ambacho tunahitaji. Ni kumkumbusha, tunamkumbusha. Ni kama tajiri. Mungu hata si kama Mungu ni tajiri. Tajiri si eti amekusahau, yani hajui, ni kusahau, anasahau maybe. Sababu gani? Unaweza mwambia kitu, usipomkumbusha hatafanya, lakini ukimkumbusha atafanya. Anajua, but hafanyi sababu wewe haumkumbushi. Tunamkumbusha Mungu zile situation tunapitia, na Mungu ako na sababu atatukumbuka. Mungu awabariki katika huu ujumbe, na ujumbe huu ni wa kujiangalia wewe. Ujiangalie wewe personal, mwambie Mungu situation zenye unapitia. Kama Yakobo alipita hapo, kama Yakobo alikuwa na wakati mgumu, na si Yakobo peke yake, ni watu wengi hapa katika Bible. Ukiangalia Elisha, ukiangalia Elijah, ile time yenye alipitia ni hard, na alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye anasema mambo inatendeka, but Mungu ako na sababu. Mungu awabariki sana. Na mimi namalizanga na hii, usipomkubali Yesu kuwa mwokozi wako, hakuna kitu itafanyika. Yeye ndiyo mwanzo, wokovu ndiyo first step ya kufungua mlango. Sasa sema hivi nyuma yangu: Bwana Yesu, naja mikononi mwako nikiwa mwenye dhambi, ninatubu dhambi yangu leo katika jina la Yesu, nikiamini ya kwamba ulikufa sababu ya dhambi zangu, ukamwaga damu sababu ya dhambi zangu, na ukafufuka sababu ya dhambi zangu. Na sasa kwa damu yako iliyomwagika msalabani, naomba ukanisamehe dhambi zangu, ikavute dhambi zangu, na kutoka leo na kukubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Na kwa sasa nakiri kwa mdomo yangu ya kwamba nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. My Heavenly Father, ninakuombea sasa. My Heavenly Father, yoyote atasema maneno hayo nyuma yangu, na kuomba akawe wako, ukamwelekeze katika njia zako, ukambariki Jehova, na usimwache arudi nyuma. Mungu wa mbinguni, nakemea kila aina ya hali mbaya juu yake ikaondoke, na kutoka leo jidhihirishe kwake ya kwamba wewe ni Mungu, jitukuze kwamba ameokoka katika jina la Yesu, na mkabidhi mikononi mwako. In the mighty name of Jesus, mshikilie, mwelekeze katika jina la Baba ninaomba na kuamini. Amen. God bless you. Na maybe kwa ujumbe wangu, kama kuna mahali nimemfinya mtu au nimesema kitu ambacho si kizuri, unisamehe, na njia ni hiyo hiyo tu, na Mungu atatusikia na ametusikia. Bye bye.